Ile siku ambayo ikiwa ikisubiriwa kwa hamu ndio leo, na venue ni hii hapa The Cask Bar and Grill, na niko na mwenyeji wangu kama unavyoshuhudia tayari maandalizi ya asilimia 999.9 yameanza kukamilika, na huyu ni mwenyeji wetu, atatufahamisha zaidi namna ambavyo VIP watakaa wapi, lakini pia na mambo mengine mengi kuhusiana na usiku wa leo wa Alikiba. Mzee ni aje?
Safi aise, mambo ni aise, naitwa Edison Azori.
Unaitwa nani? Wewe ni nani hapa Cask?
Mimi ni event organizer wa show hii ya Alikiba.
Okay.
Yes.
Tuambie kuhusiana na maandalizi mpaka muda huu.
Kiukweli tunamshukuru Mungu kwa sababu tumekwisha kufanya kitu kikubwa sana mpaka sasa. Hatujalala zaidi ya siku 4 kwa ajili ya kitu kama hiki hapa, na lengo kubwa ni kuwafanya watu wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla waweze kuona nini Alikiba amewaandalia na nini The Cask Bar and Grill tumewaandalia kwa ajili ya siku hii ya leo. Lakini mwisho wa siku niweze kusema kwamba show ni kubwa, hali ni nzuri, tunamshukuru Mungu, na kama unavyoona Mungu ametusaidia neema ya jua. Kwa hiyo mimi naamini watu walioko Misungwi, walioko wapi, walioko Kisesa, walioko Nyegezi, walioko wapi wasiogope. Hata kama mvua itakuwa inanyesha Nyegezi au wapi, hapa hakutakuwa na mvua kwa sababu Mungu tayari ashatupatia neema ya jua. Kwa hiyo show itakuwa ni kubwa sana na itakuwa ni nzuri. Kwa hiyo karibuni sana.
Sawa, utofauti na show nyingine kwa maana ya mazingira, venue, tunaona kuna VIP na watu wa kawaida. Mmetengeneza mazingira vipi ambayo mtu atakuwa comfortable kuja kuenjoy, kwa sababu imetangazwa ni show ya ki-VIP yote, yani hata atakayekaa kawaida ataenjoy tu kama yule ambaye atakuwa amekaa VIP.
Kiukweli kwanza kabisa nipende kusema kwamba watu wakubwa wanapata vitu vikubwa. Show ni kubwa. Lazima tuandae maandalizi makubwa. Na lazima hiyo VIP iwe kubwa. Lazima mziki uwe mkubwa, lazima stage iwe kubwa na vitu kadha wa kadha. Kiukweli kulingana na show yetu tulionayo, tumeweka mpangilio ambao ni mzuri zaidi. Kama unavyoona kuanzia kwenye stage mpaka kufika eneo lile pale, itakuwa ni eneo la VIP, kulia mpaka kushoto na katikati kote hapo itakuwa ni VIP. Then kuanzia baada ya pale itakuwa ni regular, ambapo kwa VIP kama unavyojua bei yetu ni shilingi 50,000 na kwa regular ni shilingi 15,000. Kwa hiyo utaratibu ni mzuri, watu wasio na hofu, ulinzi upo wa kutosha, usalama ni mkubwa, lakini mbali na hivyo hakutakuwa na mwingiliano wowote ule, hakutakuwa na fujo yoyote ile. Kwa hiyo watu wakaribie, watu wafike, muda ni kuanzia saa 12 jioni mpaka asubuhi. Naposema mpaka asubuhi si kwamba Alikiba atapanda asubuhi, hapana. Ninachomaanisha ni kwamba show itaendelea mpaka asubuhi.
Okay. Sawa, Alikiba kwani ana show ngapi?
Ya, asante.
Maana story ni nyingi.
Alikiba na show moja. Show moja ni ndiyo hii ya leo, siku ya Ijumaa tarehe 17 ambayo inafanyika Locust Mall katika ukumbi wa The Cask Bar and Grill. Hakuna show nyingine ndani ya Mwanza, hakuna show nyingine nje ya The Cask Bar and Grill. Kwa hiyo hizo tetesi, hizo rumors, hizo nini, ni lugha tu ambazo kiuhalisia hatutaki kuziongelea hapa. Lakini sisi tumefocus zaidi kwenye kuburudika siku ya leo. Kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili ya show kubwa na tunaamini King au Mfalme ametuandalia kitu kikubwa na kizuri zaidi kwa ajili ya siku ya leo, kwa sababu watu wa Mwanza walimmiss, kanda ya Ziwa walimmiss. Kwa hiyo tunahitaji tumuone ana kitu gani kizuri. Kwa hiyo naamini tutafurahi na tutaenjoy zaidi.
Mageti yanafunguliwa saa ngapi?
Mageti tunaanza kufungua kuanzia saa 10:30 jioni brother. Na nusu jioni, yes.
Watu wanaweza kuja kuendelea.
Kwa sababu watu ni wengi sana brother. Mpaka sasa hivi tushauza tiketi nyingi sana. Na kueleza ukweli brother. Yaani kwa mfano tiketi za VIP brother, mpaka sasa hivi naweza nikwambia nilikuwa na tiketi 800. Lakini mpaka sasa hivi brother nimebakiza tiketi 400. Nataka uone mfano. Sijaongelea hizo za kawaida. Yaani naongelea tu VIP, mpaka sasa hivi tiketi 400 zimekwisha kwenda. Mpaka inafika hatua naogopa, nasema eneo letu litatosha. Lakini naamini itatosha kwa sababu tumejipanga kisawa sawa. Kwa hiyo brother, kiuhalisia usiwe na hofu. Yes.
Safi sana. Kama ulivyosikia, tiketi za VIP nusu yake zimeshauzika, zimebaki chache. Sijajua unachelewa wapi. Baadaye zisije zikaanza kuita simu, bana mimi nataka kukaa VIP, imekuwaje? Sasa hivi wahi mapema ili uweze kujipatia tiketi zako kuweza kushuhudia show ya Mfalme baada ya muda mrefu kidogo. Amerudi Mwanza kwa ajili ya kuwaburudisha watu wa Mwanza. AYO TV tuko hapa kwa ajili ya kukupa update kuanzia kwenye Instagram, Twitter, Facebook na YouTube channel yetu ambayo tutakuwa live. Naitwa Vidox, nyuma kamera iko Cartoons TZA.